Tukielekea katika kaunti ya Nakuru sasa ni kwamba bunge la kaunti hiyo linaendelea kuomboleza kifo cha mwakilishi wadi ya Lakeview kutoka eneo bunge la Naivasha, mwendazake Karanja Mburu. Karanja alifariki jana asubuhi alipokuwa akielekea mjini Nakuru kutoka Naivasha katika ajali ya barabarani. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Evans Asiba atupashe mengi tu ambayo yanajiri kwa sasa. Kwako Asiba.
Na Mwanahamisi, uliosema ni hakika kwamba ni hali ya simanzi katika tuseme tu kwamba kaunti hii ya Nakuru ambapo tumeweza kumpoteza huyo mwakilishi wadi kutoka eneo la Lakeview kwa jina Karanja Mburu wa mwenye miaka 33. Wengi wameweza kumtaja kama mtu mchezi, mpenda watu na yule jasiri katika kazi zake. Na pengine tu kabla kwenda zaidi, acha tuwapatie wale viongozi, baadhi ya viongozi waliozungumza hapo jana jioni kuhusiana na kifo chake mwenda zake Karanja Mburu, na hii hapa sauti zao.
The one thing that distinguished him from everybody else would be his courage and his bravery. He would stand up for what he believed in, even though the others were not necessarily with him. He was not afraid to stand alone when it was matters citizens of this county or residents of Nakuru.
Ni kijana tulikuwa natarajia siasa ambaye inakuja baadaye angesaidia kaunti yetu ya Nakuru, angesaidia watu wa Naivasha na pia angetusaidia sana, kwa sababu matarajio yetu ni kuachia hao vijana ambao wanakuja na wanakuja na mwelekeo wa siasa mzuri. Alikuwa na msimamo wa kisiasa na alikuwa mtu focused kwa siasa zake. Hata kwa assembly alikuwa mijadala yake ni moto moto na ni ya kuweza kusaidia kaunti hii.
Nilimjua Karanja kama kijana na pia kama kiongozi, kama mtu ako na msimamo, kama kiongozi amejipanga. Nataka niseme pole sana kwa sababu Karanja, kama sio kifo ilimpata jana usiku, ni mtu mimi niko na haki, angekuwa kiongozi wa kwenda mbali sana. MCAs wote wenye tumekuwa nao kule mochari, tumeona vile wanahuzunika na vile wanamtambua hata kule assembly kwao, alikuwa ni mtu ako na msimamo.
Naam, hizo hapo hivyo ni semi za baadhi ya viongozi walioweza kuzungumza kuhusiana na swala hilo nzima la kifo cha mwenda zake Karanja Mburu, wetu akiweza kumtaja katika njia tofauti tofauti, na ikumbuke kwamba mwenda zake aliweza ni kiongozi ambaye aliweza kupeleka niseme kwamba hoja muhimu katika bunge hilo hapa Nakuru, moja yake ikiwa tu ile hoja kuweza kuhakikisha kwamba wale watoto wale walio na ugonjwa tayahudi au ukipenda autism wameweza kutengwa, niseme tu kwamba wameweza kutengeneza madarasa katika angalau niseme kwamba kaunti ndogo 11 darasa moja moja la kuhakikisha kwamba watoto hao wote wameweza kupata nafasi ya kusoma na kupewa maisha, niseme tu kwamba kulelewa katika njia nzuri. Vile vile pia mwenda zake akiweza kuleta hoja nyingine ya pili ni ya kuhakikisha kwamba wale walio na nafasi ndogo katika jamii hapa Nakuru, hasa wale walemavu, wagonjwa na wazee katika jamii yetu waweze tu kuhakikisha kwamba wamepewa nafasi ya kuweza kupata bima ya afya au ukipenda NHIF kama njia moja kuweza tu kuhakikisha kwamba wameweza kupata matibabu katika njia inayostahili. Na hizo hoja mbili tayari zishapitishwa katika kaunti hii ya Nakuru na wao wakaweza kueleza. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ni nafasi iliyoko katika ofisi ya gavana hapa Nakuru Lee Kinyanjui kuweza tu kuhakikisha kwamba pengine ameweza kutekeleza hizo hoja mbili kwa njia moja kuweza kumpa nafasi ya mwenda zake kupumzika kwa njia iliyo amani na ile heshima ya tai inayostahili. Basi tutaweza tu kufuatilia kujua kwamba pengine ni lipi litakalojiri katika taarifa hii nzima, ikitarajiwa kwamba huenda mwenda zake aweze kupumzishwa siku ya Ijumaa wiki hii. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Mwanahamisi.